Sina wasiwasi. Na nitakaporudi Dar es Salaam, maana yake mimi nakuja kumaliza shughuli. Mimi nakwenda robo finali.
Kwa hiyo MC Alger hapa Dar es Salaam lazima utampiga, utamweka na utamnyosha vizuri kabisa kwa upande wa
Yaani sehemu moja nadhani kilichomkuta Belouizdad. Kama kuna mtu anajua timu inaitwa Belouizdad ya Algeria, kilichoikuta hapa kwa Mkapa ndio sehemu moja kinamkuta. Na tena ni mapema sana mpaka dakika 15 kama sehemu moja hajala chuma tatu mpaka dakika 15.
bao 4.
Kwa sababu anakuja kupresiwa kutumia nguvu kubwa. Anakuja kushambuliwa kama nyuki. Yaani maana yake anakuja kuadhibiwa, anakuja kufia kwa Mkapa, hatoki.
Kwa hiyo maana yake hapo lazima kule mpate japo hata sare.
Yaani ndugu mwandishi, nimekuambia mimi Ibenge kule nakwenda kuchukua pointi 3. Mimi nikirudi Dar es Salaam tarehe Jumanne au Jumatatu, mimi na pointi 3 nachukua pale Mauritania. Na mtaamini ndani ya meza hii.
Nitakufuata hapa, nitakukuta.
Tupo hapa na nakwambia nachukua pointi 3 nakuja hapa. Mimi hapa nakuja kumaliza shughuli. Nakuja kumaliza shughuli sababu sisi tunazungumza mpira ambao unaonekana. Sisi hatuzungumzi mpira. Unajua mpira wa kujificha, mara tunajenga timu, mara tunafanya. Wewe kama umeamua, umeshaona ni mkubwa, pambana, usitafute kichaka cha kujificha. Unaona? Usitafute kichaka cha kujificha. Wewe amua moja, tunakwenda kwenda kuchukua point 3, tunakwenda kushinda. Lakini ukiamua oh tunatengeneza timu, ukifungwa unasema tunatengeneza timu. Ukishinda timu imerudi. Sasa wewe unakuwa una wasiwasi, hujiamini. Lakini kama si Yanga Afrika tunajua sasa hivi tunakwenda kuchukua pointi 3 popote pale tunapohitaji. Ndio ukweli wa Yanga Afrika kwa sasa hivi.
Sawa. Shehe wangu.
Niambie ndugu yangu.
Wanakutambua kama nani?
Msema kweli, naitwa Idi Msema kweli.
Idi msema kweli. Wewe calculator zako ziko vipi? Maana hapa leo mimi nimekuja kukusanya calculator tu. Maana wanasema kwamba calculator zinanunuliwa sana na mashabiki wa Yanga sasa hivi. Stationery zinauza sana calculator kutokana na mahesabu.
Kwanza kwetu sisi hakuna calculator. Calculator watumia upande wa pili Simba. Sisi kwetu ni ushindi tu. Tunashinda yetu mbili, hatuangalii Mazembe kashinda, hatuangalii MC Alger ameshinda huko, sisi sio kazi yetu. Sisi kazi yetu kutafuta pointi 6, tunashinda, tunaenda robo finali. Hiyo masuala calculator upande wa Simba, kwa sababu Simba asipopata pointi 1 kule, asipo draw na wale Bravo, kazi ishakuwa ngumu. Kwa atakiwa draw ile madi afanye hajahakikishia kupita. Akifungwa na Bravo goli zaidi ya 3, wale jamaa ushindi wao kuanzia goli 3. Wakishinda goli 3 na hapa Simba amemfunga Bravo goli 1. Hapa sasa kwa mtihani ndio mwisho wa siku atatumia calculator nani mwenye goli nyingi au hivi. Sisi kwetu ile calculator hakuna. Calculator kwetu sisi hakuna. Ni kushinda point tuna point 6 tu. Kama mwaka juzi ilimtokea Al Ahly mechi 4 ana pointi 4, nani Al Hilal ana mechi 4 ana pointi 9, lakini mwisho wa siku mwenye pointi 4 amekwenda robo finali akaenda kuchukua kombe lenyewe. Kwa masaa calculator kwetu sisi hakuna. Alikwambia kuna calculator, labda wewe nisaidie hizo Yanga calculator apige pige vipi? Yaani yupi afungwe imadi Yanga ashinde aende. Yanga anatakiwa ashinde mechi zake tu mbili zilizobakia.
Yanga akikosa hata sare kule, akipigwa kule Sudani kule kwa Al Hilal Omdurman, inakuwa ngoma ni ngumu.
Kwanza sisi mechi ilikuwa ngumu ni mechi ya Yanga na Mazembe, kwa sababu Mazembe katika kwanza ametupita katika renki hiyo, wako juu yetu, sisi ni wa pili, waliobakia wa chini. Sasa tulipata bahati moja mbaya, Gamondi timu aliharibu kidogo. Timu ilikosa, aliharibu timu, aliharibu hapa hii msimu timu kidogo aliharibu.
Gamondi aliharibu tena.
Ukiangalia mechi zake 10 alizocheza katika ligi, alivuna point 10, alivuna magoli 14. Lakini huyu kocha alikuja kukuta timu na hali mbaya, alipambana naye kurudisha hali yake ya kawaida. Katika wakati anapambana ndo walipata bahati kama Ibenge akaja akamfunga, akaja MC Alger akatufunga, timu ina hali mbaya. Baada ya timu kuwa sawa, tumeona kinachotokea ni nini? Timu imerudi katika ubora wake. Hata katika ligi sasa hivi ametokaje yeye katika mechi 5 alizocheza amevuna point 18, akatulia mechi 10 amevuna point 14. Maana hii kauli yote leo tunaongea kauli hizi kwamba mnakuwa na mashaka na Yanga kutokana na zile mechi za kwanza ambayo Yanga ilikuwa katika hali mbaya. Sasa hivi Yanga iko katika ubora wake. Hawa wote ambao wawili ambao tuko nao wa mwisho, tumewapita katika renki, tumewapita katika ubora, tumewapita katika uwekezaji. Yaani kila kitu wachezaji kuchukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na wa Ibenge. Yaani sisi tumewaacha mbali. Wa MC Alger na kwetu sisi wachezaji ni bora kwa ni wa kwao. Katika renki tumewaacha mbali, uwekezaji tumewaacha mbali. Sasa kwa kitu gani ambacho tuvunie? Labda tu kama ya Tabora ambacho hakitokei mara kwa mara. Sasa ndio maana nikakwambia walipata bahati wamekuta timu mbovu. Timu ipo katika ubora wake. Mwenyewe ukiangalia Yanga sasa hivi sio Yanga ile ambayo wametukuta mtufunga hawa. Ndio maana wakishia. Kwa hizi mechi mbili tulizo nazo tunafunga zote. Na mwaka juzi tuliona hatari Ahly. Yeye alikuwa namba moja katika lile kundi lao. Katika ubora wale wengine aliwapita. Aliwafunga wote waliobakia. Alimfunga Cotton Sports, timu kutoka Chemarukondo, hajamleta pointi moja katika lile kundi kipindi kile. Alimfunga yule akapata pointi 7. Mechi inayofuata ya mwisho akakutana huyu Ibenge huyu. Ambaye Ibenge anataka ampige Al Ahly aende robo. Lakini mkubwa ni mkubwa tu kama Yanga alivyokuwa mkubwa kwa Ibenge. Akaenda akapigwa 3 zilizonyooka. Akaenda yote ya pointi 10, angalia wewe mechi ya kwanza ulinifunga moja kwako, mimi nimekupiga 3. Akaenda nani? Akaenda Al Ahly, yeye akabaki na pointi zake ngapi?
Pointi zake 10. Kwa hiyo Yanga kitendo cha kurudi katika ubora wake, Yanga ipo kwenye ubora wake. Kwa hii mechi ijayo, hizi mechi mbili zijazo, Yanga haangalii yupo nyumbani, yupo ugenini. Yanga ile ambayo haiko ubora wake, alifungwa nyumbani kwake, alifungwa na ugenini. Hii hapa Yanga kwenye ubora wake, haangalii yuko wapi. Anafunga juma ngapi? Mechi Jumapili usiku atashinda, na mechi ya mwisho ya kumalizia hapa tutashinda. Sisi robo finali na sisi malengo sio robo finali kama ndugu zetu wa Makolo kwamba wiki ya mwaka ni robo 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 mpaka tuta mwaka robo. Sisi malengo yetu kuchukua kombe kama alivyofanya Al Ahly, alikuwa point 4 mechi 4 akaenda akachukua kombe akalipeleka kwao. Ndio malengo ya Yanga. Sasa malengo ambayo tuingie robo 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 robo, sisi malengo yetu sio robo. Na kama mpaka malengo ya robo robo tukeba hapa mapema. So tushinde hapa, tuingie robo tutolewe robo. Hiyo itakuwa ni dharau sasa. Mwaka jana tumeona. Tumeingia robo tukachoma Mamelodi kidume. Lakini wenzetu wa mwaka robo kwa sababu ndio malengo yao ni robo, tumeona kapigwa hapa 1-0, kaenda kule kapigwa mijomi. Kapigwa nje ndani na Al Ahly. Akatolewa robo finali. Lakini sisi tumeona tumetoa robo lakini kwa kishindo mpaka hawa Makolo wenyewe tuambia kweli nyewe umetoa robo lakini mmeonewa. Ile goli goli Aziz Ki, goli la Halali kaambia sisi wananga tunakataa, ambia kama refa amekataa ile sio goli. Lakini Makolo anasema hapana ile goli. Hao Makolo hao ambao wamepigwa nje ndani. Sisi wenyewe tunaambia hapana refa kama ni goli refa angekakati. Sisi wana Yanga, lakini Makolo anasema ile nyinyi mmeonewa. Lakini wao walikuwa hawana cha kujitetea sababu wamepigwa nje ndani, lakini wao hakulalamika kwa sababu wao ndio target yao robo finali kila mwaka robo finali. Lakini sisi matarget ya robo finali hatuna. Ndio maana nakwambia sisi malengo mwaka wetu mwaka huu ni kuleta kombe la Afrika Tanzania. Na tunaweza kwa sababu hata Al Ahly alikuwa pointi 4 akaenda akachukua kombe akalileta. Mwenye pointi 10, mwenye pointi 9 Ibenge msimu huo hakwenda kuchukua kombe, alitaka robo kuingia alibaki. Ndio maana nakwambia hao wana mashaka na Yanga. Kwa sababu wanafikiria tu kwamba Yanga hii ndio ile ambao waliikuta hao walitufunga, Yanga ilikuwa imeshuka katika kiwango chake. Sasa hivi Yanga imerudi katika ubora wake. Kila mmoja anataka mechi. Yaani mpaka Kibwana anataka mechi. Sasa ujue yule kocha alichohujumu, yaani Kibwana naye mweka benchi kipindi kile. Kwa sasa ni mtihani. Lakini Kibwana amerudi katika ubora wake. Kila mmoja ukimgusa azikia katika ubora wake. Japo sio kwa asilimia na timu ikija katika asilimia, ndio maana kuna shabiki mmoja wa MC alisema hivi, wa KMC. Alisema mimi natamani kukutana na Yanga kipindi hicho wana dozi katika ligi goli 5-5. Washaruka kwenye 4 mweka kwenye 5. Nikikutana huko miezi mitatu ijayo, naweza kukuta washavuka kwenye 5, washavuka kwenye 7, nikazalilishwa mimi MC nani KMC goli 7. Sasa hata Makolo ajiangalie. Ni bora kama mechi hii ya mwezi wa pili iwe hapa hapa. Wakisema waipitilize TFF kama kaida yako kuhamisha mechi kupeleka mwezi wa 6 wa 5 huko. Kitochokuta goli 8 tuje kulaumiana. Wataalamu wao TFF sio sisi na Yanga. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ndugu yangu, huku tukuja kwenye klabu bingwa. Wala tu shaka sisi tunaenda robo na tunaenda kuchukua kombe tuwete ndio target ya Yanga. Ila kingine naomba tu wachambuzi na nyinyi pia, kati mnajadili haya hizi mechi za Yanga na Simba, basi mjitahidi kutenganisha. Sasa mnaweka mpaka muda huu tuna kwa sababu akija mtu mgeni labda ametoka mkoani, yeye sio shabiki wa mpira au ametokea siku nyingi hajui, amekuwa jela hajui, hajafuatilia mpira.
Zitenganishwe kwa nini?
Akija Tanzania leo, akikaa video kama hivi anajua kwamba Yanga na Simba wote wapo kombe ile wanaume kwa ubingwa, lakini tofauti ya makundi tu kwamba grupu la Yanga lipo hivi, grupu la Simba lipo hivi. Kumbe kitu hicho hakipo. Hawa wapo ligi tofauti. Huyu yupo kombe la wanaume, hawa wengine wapo kombe la kikeni. Sasa wakati tunatenganisha
Kwa hiyo leo hii CAF Confederation Cup limekuwa kombe la kikeni baada wewe
sio leo hii, miaka yote ile kombe lilikuwa kombe la kikeni. Sema ni kweli, ndio maana kafu baada ya kuona watu wakitoka kiumeni waenda kikeni wanaonea hawa wa kikeni, wakaamua kufuta.
hata ulivyokuwepo wewe.
Yaani Yanga baada ya kutoka kiumeni kwenda kikeni, alivyoshushwa kombe hili la nyinyi wanaume huku mmeyumba, nende kombe la kikeni. Walivyoenda huku mpaka finali, Kafu akaona kumbe hawa kiumeni wanasumbua wa kikeni, wakafuta kuanzia mwaka huo kwamba mwaka huu ukitoka kiumeni kuna nazi nyumbani kwako. Ndio maana wote hata tuwapiga wale wa Burundi, tuwapiga tuvatoa wale, itakiwa waende kombe la kikeni, lakini wakaambiwa hapana, lile tushafuta, wa kikeni wa kikeni, wa kiumeni kiumeni, msije kuonea wa kikeni. Wakatolewa. Kwa hata sisi tunashiriki ile kombe, kwa kombe, ndio maana Yanga katoka kombe la kiumeni kaenda kule. Wewe jiulize kaenda mpaka finali. Fasa tu yani ndio maana kwanza anaenda mpaka finali, kaenda group stage mpaka finali. Alipotea miaka kadhaa. Kwa sababu ile kombe ni kombe dhaifu, walikopo kule wengi uwezo wao ni mdogo, ndio maana likaitwa kombe ambao ni kombe dhaifu. Na sote wanawake ni wadhaifu kidogo, wenzetu wa kikeni. Wanaume ni watu waliosimama. Ndio maana ukiangalia ligi yetu, yule mchezaji mmoja wa Yanga sikumbuki alikuwa tanana sasa hivi hayupo yule katika kombe, alikuwa anacheza ligi ya wanawake yule. Akatoa hivyo kimataifa alikuwa kidogo anamwambia kama ya kiume. Tumeenda kule Kameruni wakasema huyu tumchunguze, huyu atakuwa mwanamume huyu. Wakamchunguza sababu bwana huyu jamaa huyu sio kawaida jinsi alivyo, ana nguvu, mwili wake mwangalia kwa masaka kwa sababu gani? Huyu akiume kaenda huku akikeni kama huyu mwanamume anaonea wenzao wanawake. Wakio jamaa hadi hapa akamchunguza sema kuja huku. Yaani mkulu amemchunguza Kameruni, wakaja akamchunguza kwa sababu alitakiwa kiumeni uje kikeni. Na ndio maana kafa akafuta ile ukitoka kiumeni ubaki wapi? Ubaki urudi nyumbani kwa unenazi. Wa kikeni wa kikeni. Sasa ndio maana nirudie hapa, kama mnapochambua mipira hii, Nyinyi wachambuzi basi mtenganishe kwamba muda huu tunachambua mechi za kiumeni. Tukimaliza sasa tunarudi kwa kombe la kikeni, sasa tujadili kombe la kikeni. Na sasa mnapochanganya, anza kaja mgeni hajui kwamba wote hawa wapo kombe moja la kiumeni, kumbe makombe mawili tofauti. Ndio maana nawaambia nyinyi mnavyoka mijadala yenu hii, basi mjitahidi mtenganishe. Msiweke pande pande, mtu akaja mgeni akaja wote washike kombe moja, kasoni makundi tu. Ndio hilo ombi langu. Ila kingine cha mwisho, kwa sababu ulishajadili ya kiumeni, tukija kombe la kikeni, mimi japo ni Yanga, ila Simba mechi ya muhimu aisemea kocha ile mechi ya Bravo ijayo, kwa sababu ile Bravo katika ukiangalia pale kalenda Coast kala tatu, wale Waarabu wote wamekula 3-3 katika uwanja wao wako vizuri. Kasoro mechi ya kwanza tu ndo walishinda 1-0 pale.
Mtu anayetoka vizuri pale kwa Bravos anatoka na sare na si zaidi ya hivyo.
Na ni kweli. Sasa ndugu zetu wa Makolo waende kule, kama malengo yao wakitaka yatimie ya robo finali, basi watafute pointi moja kwa Bravo. Wakipata pointi moja tu washapita. Yaani akipata pointi moja hapa akitaka kifunga goli 200 na wale Waarabu, basi wao washapita tayari, washaenda robo. Kwa sababu malengo yao ni robo. Sasa wakisema wamwachie Bravo acheze mpira wake na uchezaji kuwafunga wengine kama na wao wafunge goli tatu hizo, basi wakija hapa wa Simba kirudi hapa akitemea pointi mbili za pointi za nyumbani, inaweza katokea bara lolote wale Waarabu, na wanaweza akashinda Simba kama kaida kushinda uwanja wao wa Mkapa kwa mujibu wao wenyewe. Lakini inaweza katokea watu wa pointi 12 12, Bravo ya pointi 12, wale Waarabu ya pointi 12 na wao Simba ya pointi 12. Wakija kwenye magoli inaweza kwa hukumu labda na goli chache, labda amefunga goli nyingi ikawa wakatoka. Kwa hiyo kama wakitaka kwenda robo finali kama lengo wao walivyojiwekea, basi waimalize mechi kule kule Angola. Sisi ambao tupo kombe la kiumeni, malengo yetu kwenda kuchukua. Sisi malengo yetu tutoke hapa tukalete kombe la Afrika tulilete hapa.
Na unadhani inafanikiwa kulileta hapa?
Sasa kwa Yanga hii una kocha Side. Sasa una pressure gani? Yanga mwenyewe umeiona sasa hivi. Nilikwambia aliumba mechi zile za kwanza kutokana na timu alivyoikuta Aligando. Ndio maana alisema naomba hii timu jinsi nilivyoiangalia, naomba nimlipe wiki hizi mbili. Itakuwa shaka kwenye mstari. Na hata baada ya kushinda, siku anajua bwana mbona wako kwenye ubora, akasema sawa, lakini msinishukuru mimi, mpeni sifa kocha nini? Kocha wa viungo, sababu timu ilikuwa iliporomoka viwango vyao kwa sababu fitness kutokana na nini? Kocha wa viungo kidogo alikuwa hayuko vizuri.
Side kasema bado wachezaji hawako fit kabisa, wako kwenye 70%, yani ile 100% hawajafika.
Ni kweli, ndio maana nikasema hapa. Hapo 100% wako 70%. Sasa kama 70 ndio hivi, je, ukifika 100 itakuwaje? Ndio maana nilisema hao wengine ambao hawajakutana na sisi waombe kukutana mapema. Kwa hizi 30 ambazo kama kocha akijitahidi miezi mitatu ijayo akitimia 100% timu kwenye ubora wake. Mimi nakwambia itakuwa aibu hapa. Yaani itakuwa aibu kwa ndugu zetu. Kwa sababu sisi lengo letu tusiwe na mpinzani yoyote hapa. Huyu atusumbua sumbua kidogo ni Azam, ndo kama ndo nikiwa dabi na kama dabi yetu sasa hivi ilibaki ni moja, kwa sababu Simba hata ukimwamsha ile Yanga mbovu.
Simba sasa hivi mnamkataa sio dabi.
Sasa kama ile Yanga mbovu ya Gamondi tumekutana msimu huu tu tumekutana mara mbili. Yaani Yanga mbovu sio msimu uliopita, hii ya mechi 10 hizi. Tumekutana na Simba mara mbili kwenye Yanga tumekutana tumemweka. Kwenye ligi tumemweka. Sasa kama Yanga ile tukashindwa kuifunga. Sasa Yanga hii ya Side inakuwaje? Leo ile ikija mtu mgeni Tanzania akiangalia Yanga na huyu kocha mpya, akimwangalia Simba na kocha huyu ambaye kidogo ameanza toka pre-season, anaweza akajua labda huyu wa Simba huyu ndo mpya, huyu Side labda huyu ndo wakaja kaanza timu pre-season. Kwa sababu gani? Ukimwangalia kocha wa Yanga mpira wake anaocheza kweli mpira huu timu kakana siku nyingi, lakini wa Simba mpira wake uelekeo ndio maana kwa mwangalia kwa watu wamsifia au ana assist C5 kazipataje? Ni kona, ni pia ilokufa. Somba yote mipira ilokufa. Sasa unategemea hizo sifa tunazompa kwa sababu tu namba hamna jinsi. Kwa hiyo maana nikwambia
Ahoua mechi ya mwisho kaiamua yeye, ujue kapiga goal machine kali sana.
sasa kwa timu gani ndugu yangu? Ile timu katika ligi ya kwao ni ya tatu kutoka chini. Yaani Google hapo sio mimi. Google hapo katika ligi ya kwao ni ya tatu kutoka chini. Yaani kama hivyo unapocheza na Kinigodi au Pamba. Sasa unategemea kiamua kuna shida gani? Yaani timu kama Kinigodi leo awaka funga goli, unasema kwamba kwa nini sehemu mechi kubwa? Subiri mechi kubwa ziamue ndio tujue kama kutana na Yanga amue kwamba yeye leo kaiamua. Au sasa anaamua mechi ambazo yaani ligi ya kwao ina mechi 5, haijashinda hata mechi moja katika ligi ya kwao. Mechi 5 mfululizo zote anafungwa. Ndio maana nikwambia ile timu mimi nafanya na Coton Sports mwaka juzi ambaye alikuwa kundi hili la nani la Ibenge. Na yeye ambaye kwa Cheban Kondo hajashinda hata mechi moja, kafungwa zote. Zote kafungwa. Huyu ambaye Simba anamchukua na mleta hapa. Hata kwenye vibovu kizuna kipo kweli. Simba aliona kweli timu imefungwa mechi zote. Na beki alikuwa nani? Alikuwa huyu Cheban Kondo. Lakini anaona japo wabovu kwenye sehemu yote mbovu kuna kizuri, wakamchukua Cheban Kondo akamleta. Na kwa anawasaidia leo. Soma ni mbaya. Hata sisi Yanga tumeona kwamba Simba kweli ni wabovu. Kesi kukutana tunawafunga. Tukaenda kumchukua pale Chema tukamleta. Soma sehemu kwenye wabovu kizuri hakuna.
Tukachukua Chama tukamleta. Kwa maana yake ndugu yangu, kuamua mechi nani huyu kijana wa sio shida. Shida uwezo wake yule mtoto bado atakiwa apewe muda apambane, aipeke nchi yake. Ila kwa sababu malengo yao ni robo na kombe yenyewe ilikuwa ili kombe la kikeni, atafikisha. Mimi na imani atafika tu. Na imani atafika, lakini kufika kwangu
Finali kama nyinyi hawawezi kufika.
na finali kwa Simba hii kama angetoka kiumeni huko angeenda huko kikeni, wangeenda kufika. Lakini kwa kule alipokuwepo kule, ni mtihani. Kwa Simba ile sioni. Kule kuna watu kule. Kule kuna Zamalek ipo kule, kuna nani Berkane ipo kule, kuna Aseki ipo kule, kuna nani wale tuweza na finali wapo kule wale. Kwa hiyo kuna watu wengi wenye uwezo mkubwa hapo kule. Simba imebaki jina tu katika ranking ya 7, lakini ukiangalia ubora wa wachezaji walioleta wengi, viwango vyao vya kawaida, kwa sababu walikuja wengi msimu huu, wachezaji wengi kwa pamoja. Hakuna hata mchezaji mmoja katika ligi kutoka alichukua kombe. Wengi watakuwa nafasi ya pili ndio pekee yake uwa ndio timu yake.
Kwa hiyo ili mchezaji awe mzuri, umchukue aonekane kwamba ni nuru, atakuja kukusaidia kitu chochote kitu, lazima awe amechukua kombe lolote huko kwake alipotoka.
Utegemea kipindi hicho kipindi gani? Kama una timu kama Yanga sio lazima, kwa sababu Yanga sisi hatujengi timu, si timu tunayo. Sababu timu ya msimu uliopita wote tuliomaliza nao, wachezaji wote walikuwa bora, tumewabakisha kwa sababu tumaliza kikosi cha kwanza. Sasa leo ukimchukua mchezaji ambaye katoka daraja la tatu ukimleta pale anaingia kwenye mfumo. Lakini timu kama Simba wao timu yao wamebomoa sana, wamebakisha watatu tu wa kimataifa kama nakumbuka. Kama alibaki pale nani Ayubu, alibaki Ngoma, alibaki na Chimani Kondo, watatu tu wa kimataifa. Wameleta wachezaji wengi. Sasa unapata wachezaji wengi, walete wachezaji wenye quality ambao na wenye quality wengi wamechukua ubingwa kwao, kwa kila wanakupa mafanikio haraka haraka. Lakini kama una timu kama Yanga, kama ingekuwa timu kujenga tu timu, yani kujazia wale mafungu nini, unaweza kuchukua mchezaji yote kwa kota ukaleta. Sasa ndio maana Yanga kama nakumbuka msimu ule ambao sisi tulifanya kama Simba walivyofanya hivi. Sisi tulifanya mwaka ambao kuja kina Mayele, tulibakisha wachezaji watatu tu. Tulibakisha Kubasonyi, tulibakisha Mkotunombe, tulibakisha na Saido, watatu hivyo hivyo kama Simba walivyofanya. Lakini Yanga sisi tuleta sisi. Tumeleta Mayele, Juma Shabani, Morocco watatu. Timu kutoka Sivita ni mabingwa wa ligi ya Kongo. Hapo kipindi kile Kongo wamepita kiubora. Wale kwa watano, sisi kwa sita. Unaona? Tukatoka hapo tukaenda kumchukua, tukachukua Diarra. Diarra anatoka timu ya kutoka Mali. Timu kutoka ni mabingwa wapi? Wa ligi ya Mali. Tukatoka hapo tukachukua nani Makambo kutoka Oroya. Oroya ndio kwa mabingwa wapi? Wengine wachezaji watano kutoka kwa mabingwa. Tukaenda kumchukua Bangala. Bangala anatoka ligi bora ya Morocco kwa kipindi kile. Alikuwa na ugomvi tu na yule kocha wa Simba Kishingo kwa kule. Alikuwa mchezaji bora, kiungo bora, tukamleta hapa. Ambako kutoka ligi bora. Tukatoka hapo tukachukua Aucho. Aucho ametoka ligi namba 1 Afrika. Wapi? Nini? Wapi Egypt? Tukamleta hapa. Kwa hiyo tumepata wachezaji 7, wote hawa ukiangalia viwango vyao tulipotoka. Sasa mtu mchezaji Yanga umpeleke wapi? Au Simba umpeleke wapi? Umpeleke Ken Glody, lazima afanye vizuri. Kwa nini? Ametoka timu kubwa, ligi bora, amempeleka timu ndogo. Lazima apambane, wafanye vizuri. Sasa tumeleta sisi wote kwa vinasaba vya ubingwa, alafu wachezaji quality. Mechi ya kwanza ya kimashindano kucheza na Simba kwenye ngao ya hisani, anafunga goli moja Mayele. 1-0. Kutoka hapo hatujafunga mechi yoyote ya ligi ya TFF katika FA nini FA ligi kuu na kombe gani lile ngao hisani. Tumeshinda zote. Si tumeleta wachezaji wengi, tumekisha tatu, lakini kwa sababu wachezaji tuleta wengi wana quality, tumeshinda zote. Ndio maana nakwambia Simba kinachohukumu msimu huu, wachezaji walioleta wote wachezaji wa kawaida. Wangeleta wachezaji wenye quality kama wale walioleta Yanga kipindi kile. Hakuna ukisikia timu wakwambia hawa tukiwapa muda hawa, yani huyu ukimpa muda unajua hapo kazi ngumu. Lakini mchezaji mzuri hakuna kumpa muda. Tumemleta hapa mchezaji mmoja anaitwa Beni Moson. Mechi ya kwanza na Singida kule, Singida kule. Aliyopanda mpira ile. Kaja huyu mchezaji. Tumeleta Saido hapa watu hamjui. Mechi ya kwanza tumecheza na polisi kule nini Arusha nakumbuka. Arusha ilikuwa. Mechi ya kwanza huyu mchezaji alitia mbili nakumbuka ile mechi siku ile. Tulicheza na Dodoma Jiji siku ile. Na Dodoma Jiji akatia mbili, kaja huyu mchezaji. Na kweli tumeona mafanikio yao katika ligi yetu hapa. Lakini ukisikia mchezaji kama vile huyu yani huyu Mutale huyu, yeye tukimpa muda huyu au huyu atatusaidia. Unajua hapo kazi ngumu. Yaani goli juu hapo kazi ngumu. Ndio maana nakwambia Simba wachezaji wengi walioleta msimu huu. Alioshika nafasi ya pili ni huyu mmoja tu, Awa. Na timu ambayo shika nafasi ya tatu wameshinda goli mbili tu. Yaani pointi saa magoli ndio walizidi magoli ndio wakashika nafasi ya pili. Timu yake ndio ambayo ipo kundi moja na Al Ahly. Kutoka Ivory Coast. Ivory Coast. Waliobakia wote Mutale nafasi ya tatu, waliobakia wote nafasi ya saba, mwingine ya nane. Sasa wachezaji hao ukiwaleta usitegemee watakupa mafanikio haraka haraka. Lazima uwape muda. Sasa muda huo kwa Yanga na Simba sisi hatuna busara, hatuna subira hizo. Ingekuwa timu zingine labda wangeweza. Leo hii unasikia tuna wanajenga timu kwa sababu inaongoza ligi kwa pointi moja. Na huku kile wanafanya vizuri katika shirikisho pia na pointi inafanana. Kama ikitokea tumemzalisha goli 8 hapa, utasikia wachezaji hao dirisha dogo anaondoka, dirisha kubwa msimu ujao wanatimuliwa Simba. Na katika ligi mdao nafasi ya 5 si ya ngapi wanatimuliwa. Sababu nakwambia Siku zote mtoto anaanza vizuri mwanzoni, kuja kumeza ndo shida. Si kama Arsenal mwenyewe Arsenal. Hawa watu wadogo hawa, usitegemee mafanikio haraka. Wanaanza vizuri, mwisho sasa bado mechi 10 za kufanya maamuzi. Kazi inakuwa ngumu. Hawa Simba mechi 5 za mwisho au 10 za mwisho utaona. Sisi tulifanya hivyo kienzi yetu.
Kwa hiyo unachukua uwe bingwa wa ligi safari kama kawaida.
Kwa ligi hapa hakuna mpinzani. Kwa ligi hapa hilo, yani hilo sio kwamba so mimi hata wenyewe Simba wanajua, ndio maana wangania sisi tunajenga timu. Usikia kauli yao, sisi tunajenga timu, wanajua kwa sababu ubingwa na huu moto wa Yanga huu kwamba ubingwa hakuna wa kuwasumbua hawa watu. Kwa ligi hapa sisi hakuna wa kutusumbua. Sisi ubingwa tunachukua. Yani hao wangania nafasi ya pili tu, na tulitegemea ndugu zetu hawa ndugu zetu wa damu hawa Singida tutatu hapa nafasi ya pili. Naona nao sielewelewi, lakini kwa lengo Yanga na Simba waende kombe la Kiumeni, Yanga na Singida waende kombe la Kiumeni, huyu Azam na ndugu yake Simba waende kombe la Kikeni, ili kwa sababu wao ndio washazoea sana huko. Sababu huyu Azam na tumempa nafasi kaenda Kambwaye, sasa inaonekana huyu anarudi kwa ndugu zake Simba walipozoea huko. Huyu Singida aje huko kwa ndugu zake, sababu ndugu zetu sisi wale.
Au hapo kuna undugu, mimi kumbe nilikuwa sijui bwana. Kumbe Yanga ndugu yake Singida, Simba ndugu yake.
Kwa sababu mzee Bakhresa ni Simba damu na sio kuifadhili Simba. Na kule mwenye timu yake Mwigulu Nchemba asindo mlezi wa timu, kusoma mlezi ndio mwenye timu. Yeye ndio mlezi wa timu wa Singida. Ana heshima kubwa pale. Kwa yeye timu yake kwa Yanga huku yeye tunajua ndo Yanga damu. Sasa lazima kama katika wale nani yeye yumo Mwigulu Nchemba. Sasa
Ndio maana kuchukua wachezaji inakuwa rahisi kidogo.
sikatuletea Faisal kipindi kile, akatuletea kijana mmoja kutoka Zanzibar na nani yule bwana mdogo yule Makame, acha Makame, ali nani yule kwa kule kamleta hapa. Alimleta yeye. Na kwa Zanzibar pia.
Sasa hivi mwenda
Sasa hivi naye mwenda kaje. Sasa tunachukua tu nyumbani bwana. Hata Simba alifanya hivyo. Simba alipotea mitano, hajachukua ubingwa wa ligi kuu. Wakaona itete. Mzee Bakhresa watoto alimtoa Manula, akamtoa Kapombe, akamtoa Nyoni, akamtoa wachezaji Boko, akamtoa kama watano kumbuka aliwatoa. Alipoenda kule akaenda kuchukua ubingwa msimu huo huo. Ndio maana nikamwambia hapo ndio swali langu la kwanza aliloniuliza. Ukiita wachezaji wenye quality wanakupa mafanikio. Simba alipotea miaka mitano, ukiweza asini jenga timu. Kina Chanongo, kina Mkude, kina nani, watu wadogo wanajenga timu wenye makili yao. Walivyoona hali tete, Mzee Bakhresa akaonea huruma, akataja watano ambao wamechukua ubingwa wa Azam, akapeleka Simba. Walipokuwa Simba wachukua ubingwa. Msimu ule ambao Yanga wametuponya si ubingwa wamechukua wao, lakini wamechukua kwa sababu gani? Wameleta wachezaji wenye quality kwenda pale Simba, wamewapa ubingwa kina Manula. Leo hii lakini Manula anaonekana hana heshima, Manula na mzee wake watu wa Simba. Kwani mpira mchezo wa ajabu sana. Yale Manula anaonekana hana kitu. Chochote alichowafanyia kapa ubingwa walipotea miaka mitano, kapeka nini robo finali, kabuni 3 si 4 yeye, lakini leo hii kufungwa na Yanga goli 5 tu imekuwa shida, wao kauza. Kwani alikuwa peke yake? Lakini sisi tunaomba tu kama mkataba wake ukiisha, kwa sababu sisi ni walezi, tumchukue Manula aje amsaidie pale Diarra, aje pale amalize tu, sababu lengo tunataka tumchukue dirisha dogo hili.
kama mlivyofanya kwa Baleke, kwa Chama na wengine.
Kama Mkude wengi tu wanakuja. Wanakuja tu. Hata huyu pia afauzi wake kidogo na chembe chembe za nyumbani. Kwa hiyo tutamchukua na yeye pia kama itampendeza, na imani itampendeza tu. Sababu hawezi kwenda Azam kule hata ukishinda akiokoa penalti, hakuna mashabiki wakajaa akampa miela. Huku Yanga ukiokoa penalti bara lake kubwa. Umeona kibao kilichotokea juzi, umeona huyu Pacome Zouzoua, miela anaoga, tumeona Mzinze juzi dukani kwake, mpaka duka limeisha, vyote vifaa vimekwisha. Sasa kwa nini yeye ana duka naye pia na Manula yule? Matoa Simba yeye kwenda kumuungisha amuungishe. Wanaenda kuna mijezi feki pale, wanacha kwenda kununua kule kwa Manula. Sasa bora aje huku. Akija Yanga akiokoa penalti moja tu, duka lake siku hiyo vyote vinaisha. Kwa hiyo na Manula. Huko alipokuwa najua furaha hana, kwa sababu mechi ya mwisho kucheza mechi ya kimashindano ni mechi ya Simba na nani wale alomfunga Bangula goli 2 na mwaka jana nani na Prison pale Morogoro. Baada hapo hajacheza mechi yoyote ya kimashindano zaidi ya mechi ambayo labda akicheza Simba na Kama Market ndo anakaa yeye.
Inasemekana bwana mlimpa hela ili mumfunge 5.
Sasa uzo wake magoli yote yale aliyofungwa hamna hata goli ukiangalia kama mtu ambaye goli la Manula hakuna. Yaani magoli yote yale ukiangalia na goli la Kapombe ile ya Shabalala. Yaani ndio magoli yao yote ya Maboko. Lakini wote wa Maboko ndio wamebakishwa. Wote wanapewa heshima, lakini yule aliyofanya kazi kubwa Manula kaonekana yeye ndo kala hela. Lakini wala sio kweli, na sisi Yanga tunajua kitu, yani kati kibaya ukitoa hela kwa mchezaji, yaani kesho ukimchukua huyo maana yake ni kazi ngumu. Kazi ngumu, huwezi kumchukua, yani ukichukua huwezi kumchukua mchezaji ambaye umempa. Je, kesho anaweza kanisaliti tena, huyu sio mchezaji mzuri. Kwa hiyo Yanga ujinga wote hatuwezi kufanya. Mambo haya tukio yao Simba walifanya kwa nani? Kwa nani yule Ramadhani Kabwili, ile mechi waliambia bwana mechi hapa kula njano ile mali mechi ijayo acheze kipa acheze kindoki. Sasa kupa gari kwa Madigari dogo ile akakataa, akafunga goli moja bila la halali kabisa, alifunga nani nakumbuka alifunga nani Kagere lile atetema lile. Alifanya Simba alifanya hivyo mechi kipindi na Mtibwa, nani mchezaji mmoja alienda walimpelekea hela kule Ulimboka nakumbuka.
Lakini sisi kwetu kashifa hizo sisi hatuna za kuhonga honga pesa. Sisi tunatumia uwezo wetu. Tukichoka mpira tunafungwa kihalali kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi naona wapo wengine tuishi hapo. Sio wakasema moja maana ongea sana kisa Mzaramo.
Kwangu mimi nishamaliza kwa upande huo.
Shamaliza.
Hayo hizo ni tambwe za mashabiki mbalimbali, mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Yanga. Wamekuwa wakitamba, kila mtu anavuta kwa upande wake. Mwingine anakuambia Simba hatoboi, au ni mashabiki wa Yanga wanasema hivyo, ila wao watatoboa licha ya kuwa na pointi 4. Lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Simba wanasema wao wanatoboa, hawatumii calculator, wao iko direct kabisa, kutoboa ni lazima. Lakini upande wa pili wao wanatumia calculator, wanazimaliza calculator stationary. Jumapili ndio itaenda kutujibu, itatupa majibu sahihi, nani anaenda nani haendi, au kama wote watakwenda. It's me bin underscore Yusuf 23, unaweza ukanipata hivyo kwenye mitandao ya kijamii yote, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Lokoma TV, maana kila Ijumaa ni furaha kijiweni.